Betika kwa namna kipekee kabisa, ikiwa mara ya pili mfululizo tunadhamini mbio za Mbeya Tulia Marathon, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2023 na mara ya pili ni mwaka huu 2024, ambazo mbio hizo zitakwenda kufanyika siku ya tarehe 10 na tarehe 11 pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kwa hiyo ni kwa mara nyingine tena ambapo Betika tunaunga mkono jitihada za Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson katika kuleta maendeleo kwa mkoa wa Mbeya. Betika tumeona tuunge mkono jitihada hizo, na vile vile kwa namna kipekee Betika tumedhamiria kwa nguvu zote kuifanya Mbeya Tulia Marathon kuwa ya kihistoria na moja kati ya marathon kubwa sana hapa nchini, kwa sababu tayari tulishaweza kufanya hivyo tokea marathon ambayo tulidhamini mwaka jana, na marathon hiyo tulifanikiwa kumleta mkimbiaji maarufu Gabriel Geay ambaye wiki chache kabla ya marathon ya mwaka jana alikuwa ametoka kushika nafasi ya pili katika mbio za Boston Marathon, ambazo vile vile alikuwa ni mmoja kati ya waliofanya vizuri mbele ya wanariadha mahiri sana duniani. Kwa hiyo mwaka jana tulimleta Gabriel Geay pale Mbeya, alikuwa kivutio kwa hali ya juu, na vile vile Gabriel Geay yeye alikuwa ni motivation kwa wanariadha wa Kitanzania ambao walipata fursa sasa ya kukimbia naye kwenye Mbeya Tulia Marathon, na kwa namna kipekee vile vile Gabriel Geay aliibuka mshindi kwenye Mbeya Tulia Marathon mwaka jana. Hiyo yote ilikuwa ni nguvu ya Betika. Kwa hiyo Betika tunakwenda Mbeya kibingwa. Tunakwenda pale na bendera ya Twende Kibingwa. Bendera hii ni bendera ambayo inaamsha matumaini kwa mabingwa wote waliopo nchini Tanzania. Kwa hiyo ndo maana marathon tunaifanya kwa ukubwa sana mwaka huu. Tumeamua tupanue wigo wa Mbeya Tulia Marathon, tufanye mambo makubwa, yani nchi nzima iweze kushiriki Mbeya Tulia Marathon. Na kwa namna hiyo kampuni namba 1 ya michezo kubashiri Tanzania Betika kwa ushirikiano na Tulia Trust Foundation tumechagua mikoa 6 ambayo mikoa hiyo itakuwa inashiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon. Mikoa hiyo ni Mtwara, Morogoro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Dar es Salaam. Na vile vile ukiongeza na washiriki wetu watakaokuwa mkoa wa Mbeya, jumla inakuwa mikoa 7. Kwa hiyo ukiachana Mbeya, tumechagua mikoa 6 ya Tanzania ambao washiriki wanaweza wakapata fursa kupitia Betika kushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Sasa Betika inafanya nini? Betika tumepanga kugharamia washindi 40 kutoka katika mikoa hii 6. Kuna washindi watatoka mkoa wa Mtwara, kuna washindi watatoka Morogoro, kuna washindi watatoka Iringa, kuna washindi watatoka Dodoma, kuna washindi watatokea Dar, ambao washindi hawa na Rukwa vile vile wataweka jumla ya washindi 40, ambao sasa jumla ya washindi hao 40 watakwenda kuungana na washindi kutoka Mbeya. Betika tunawapa fursa washindi 400 au washiriki 420 kutoka mkoa wa Mbeya kushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Kwa hiyo 420 ambao watakuwa jijini Mbeya na wale 40 ambao watakuwa wametoka kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania wanaita jumla ya washiriki 460 ambao wote watakuwa pale kwa gharama za Betika. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kipekee ambalo tunaweza kulifanya mwaka huu. Sasa washindi hao 40 ambao wanatoka mikoa mbalimbali, kama kawaida yetu mnajua, Betika itawagharamia usafiri kutoka mkoa wowote alipo, na vile vile Betika itawagharamia gharama ya malazi na gharama ya ushiriki kwenye Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo kwenye kila mkoa tutafanya amsha amsha, tunasema tutafanya maandalizi makubwa kwenye mkoa huo. Na hayo maandalizi ambayo tunafanya mkoa huo, hiyo amsha amsha, tutachagua washiriki kwa idadi kadhaa. Kila mkoa itatoa washiriki sio chini ya 5 ambao tutawachagua kutokana na ile amsha amsha, na watakwenda moja kwa moja kwenye Mbeya Tulia Marathon. Mabingwa hawa watakabidhiwa bendera ya Twende Kibingwa na vile vile bendera ya Tulia Trust ili waweze kuipeperusha, waweze kuwakilisha mabingwa wengine kutoka kwenye mikoa ambayo nimeitaja hapo juu. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza Na hii wiki niwaambie itakuwa wiki ambayo itakuwa bize kweli kweli. Siku ya jana tulikuwa tushaanza maandalizi pale Mtwara. Amshamsha ilianzia pale Mtwara na tulikuwa na Mheshimiwa Meya wa Mtwara Hamis Namata, yeye ndo aliwakabidhi wale washiriki ile bendera. Na vile vile leo hii ninavyoongea na nyie hapa, amsha imeanza Dodoma. Wale washiriki wa Tulia Marathon leo hii ninavyoongea wapo ndani ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako pale na wawakilishi wa Betika, na baada ya leo, kesho watafanya jogging ya maandalizi na tunategemea waweze kukabidhiwa bendera ya Twende Kibingwa na mwenyeji wetu ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Alafu siku ya kesho tarehe 4 tutakuwa na amsha mkoa wa Morogoro ambao tutakuwa pale na Mheshimiwa Meya wa Morogoro Pasco Kihanga. Vile vile siku ya Jumapili tarehe 5 Iringa tutakuwa na Mheshimiwa Ibrahim Gwada ambaye yeye ni mstahiki meya wa Iringa. Yeye ndo ataongoza ile amsha pale mkoa wa Iringa. Siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 5 tutakuwa pale Sumbawanga na mstahiki meya Nyakija Chirukile. Yeye ndo ataongoza ile amsha pale Sumbawanga. Na kwa namna kipekee vile na kwa namna kipekee pia siku ya tarehe 6 tutakuwa hapa Dar es Salaam na amsha ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Yeye ndo ataongoza ile amsha maarufu kama Mwana FA, ndo ataongoza amsha ya hapa mkoani Dar es Salaam kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Na bila kusahau kwa mwisho kabisa shukrani zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote, vile vile ikiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mgeni rasmi kwenye Mbeya Tulia Marathon 2024. Mambo haya ambayo Betika tunafanya kwa namna kipekee ni mambo ambayo ni lazima tuishukuru serikali kwa kuweka namna nzuri ya sisi kushiriki katika matukio kama haya, kuwapa burudani wa Tanzania, kuwajumuisha wa Tanzania na kufanya nchi hii iweze kuwa na umoja na maendeleo ya kipekee sana. Wewe popote ulipo hapa nchini Tanzania na umepata taarifa hii, basi ukiona kundi linafanya jogging imebeba bendera ya Tulia Trust, imebeba bendera ya Betika, basi wewe ungana kundi hilo, anza kufanya maandalizi na amsha, unaweza ukajipatia fursa ya kushiriki katika Mbeya Tulia Marathon 2024. Na sisi Betika tunasema twende kibingwa. Asanteni sana.
Sio Tanzania tu peke yake, ni nje ya nchi na hapa pia wanashiriki kwa wingi na watashiriki hiyo siku, watakuwepo na wamejisajili kwa wingi. Lakini kuna mbio nyingi hapa za burudani, kuna fun run hapa, kuna kilomita 42, kuna kilomita 5, kuna mita 100, kuna mita 200. Kwa hiyo unapokuja kwenye kujisajili unaangalia namna wewe katika zile nafasi ya mita ambazo unaweza ukashiriki au kilomita ambazo unaweza ukashiriki. Niseme tu niwakaribishe Mbeya Tulia Marathon. Lakini pia nitakuwa si jambo jema nisiposema yale ambayo yamefanyika kwa faida ya Tulia Marathon. Hizi mbio ambazo nyinyi mmesapoti, lakini lazima tuseme yale ambayo yamefanyika ni vizuri zaidi Watanzania pia wakajua. Kwanza tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika Tulia Marathon. Ukarabati wa mabweni ya shule ya sekondari jijini pale Mbeya Loleza, ujenzi wa darasa moja, ofisi ya walimu shule ya Lioto jijini Mbeya. Haya yote yanafanyika kupitia marathon. Yaani ushiriki wako tayari unakuwa umeshiriki kwenye hayo maendeleo ambayo ninayasema hapa. Kwa hiyo nizidi kuwakaribisha. Lakini pia ujenzi wa chumba cha kubadilishia nguo madaktari kituo cha afya pale Rwanda jijini Mbeya, ambapo ndipo mama yetu yupo. Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kukabidhi vitanda vya kujifungulia pads, alafu pamoja na mashuka na zahanati ndani ya jiji la Mbeya. Umeona? Alafu tumejiweza kukabidhi madawati 600. Umeona? Pamoja na sare za wanafunzi kwenye shule mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya.